Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tunasema Simamia TV 2023, Simamia ni tamu. Na leo tumekuja hapa katika msikiti wa Custom, kata ya Kabanga Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania. Mimi nisiwe mwongeaji sana, utakuwa nami Ankoji, lakini nyuma ya kamera akiwa yupo Mwafrika. Twende moja kwa moja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ikhtara lana al-islam dina wa ja'alana min ummati al-islam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan alladhi arsalahu Allah shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ala alihi wa ashabihi nujum al-huda wa shumus al-ma'rifa. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi al-azim wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu, wadhkuruhu wa la tansawhu, washkuruhu wa la takfuruhu. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake kamilifu na kumtakia rehema na amani mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo katika siku ya Jumaa, ni katika masiku ambayo kwamba waumini katika sehemu kubwa au duniani kote mara nyingi wanakumbushana kwa ajili masala yao ya dini. Leo ikiwa ni mwezi 5 Rajab, mwezi 5 Rajab. Kabla sijaendelea katika hotuba ambayo nimekusudia katika siku ya leo, ni kwamba ndugu zangu Waislamu, miezi hii ambayo kwamba tayari ishaanza na majina ya binadamu mara nyingi ni miezi ya maandalizi kwa ajili ya ibada kubwa ambayo iko mbele yetu hapo, ibada ya Ramadhani. Kwa hiyo nikuhusieni tuweze kufanya maandalizi ya kumcha Mwenyezi Mungu katika swala zima la somo. Jitahidini kufunga angalau mara moja moja katika baadhi ya siku za mwezi huu wa Rajab, ikiwezekana mwezi wa Shaaban kadhalika, ili Ramadhani ikiingia basi tusisumbuke sana katika kufanya ibada ile ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile jitahidi kuamka wakati wa usiku kufanya mazoezi ya ibadati tofauti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu leo yudhakiruna halat almuslimina fi asrina hadha. Hotuba yetu leo itatukumbusha hali ya Waislamu katika zama zetu hizi. Halatu almuslimin fi asrina hadha, hali ya Waislamu tuliokuwa nayo katika zama zetu hizi. Nastarshidu ila raghabati arwahina akthar min imanina lianna akbar sabab huwa aljahl. Hali yetu sasa hivi ndugu zangu Waislamu, katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo, tunaongozwa sana na matamanio ya nafsi zetu zaidi kuliko elimu, kuliko imani. Tuongozwa na matamanio ya nafsi zetu zaidi kuliko imani au kuliko elimu. Na sababu kubwa haya yote huwa aljahlu, ni ujinga. Watu wa zama hizi au Waislamu wa zama hizi tunaongozwa na hali ya ujinga. Na ukiyasema haya kwa Waislamu watakwambia unawatukana. Yaani ukizungumza haya mambo ya kweli ambayo tuko nayo, tunaishi nayo mambo yetu, Waislamu watakwambia maneno yake makali, anatukana, atukejeli. Ndio zama tuko nayo sasa hivi. Tumejawa na ujinga mkubwa sana Waislamu. Na ujinga sio tusi, ujinga ni kutokujua kitu. Ujinga sio tusi. Mtu akwambia wewe mjinga, si kwamba wewe ni mtu ambaye hujui kitu fulani, ndio maana ujinga. Kwa hiyo sio tusi. Ndugu zangu Waislamu, aljahlu afatun adhima wa da'un mudalun la tibba lahu. Ujinga ni maradhi makubwa sana, tena ambayo kwamba hayana dawa, labda kwa elimu. Ili upate maradhi ya ujinga, dawa yake kubwa ni elimu.
Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, hakika sisi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yeye Allah asema tumeziweka wazi amana zetu. Amana tumeweka wazi, maana sheria Allah ameziweka wazi sheria zake, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuacha maasi, kaeka sheria zake wazi. Ala samawati, kaziweka kwa mbingu, wal ardi, na ardhi, wal jibali, na majabali. Sheria hizi ni kwamba Mwenyezi Mungu alizikabidhi kwa hivi vitu, kwa mbingu na ardhi na majabali, kwamba jamani, atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati yenu, bi maana mbingu kimtii Mwenyezi Mungu, ardhi kimtii Mwenyezi Mungu, majabali kimtii Mwenyezi Mungu, basi wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema tukaziweka wazi amana zetu hizi kwa hivi viumbe, mbingu, ardhi na majabali. Allah anasema fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kubeba amana hii, kuichukua. Mbingu ikakataa, ardhi ikakataa, majabali ikakataa kuchukua amana hii ya kumtii Allah, yani ya kufanya ibada siwezi. Asema fa abaina, vikakataa, wa ashfaqna minha, tena vikaogopa sana kwamba ni jukumu kubwa, sisi hatuwezi, ili Allah tupe kazi nyingine ya kufanya. Mwenyezi Mungu anasema wa hamalaha al-insan, akabeba amana hii mwanadamu. Hii amana kumtii Mwenyezi Mungu akaichukua mwanadamu. Anasema Allah, innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni mwingi wa kudhulumu, tena jahula, tena ni mjinga sana. Mwanadamu akachukua amana kumtii Mwenyezi Mungu, lakini yeye ndiyo mdhulumaji mkubwa, lakini yeye ndiyo mjinga mkubwa. Leo hii twaswali wengi bila elimu, twaswali wengi bila maarifa, twachukua mazoea tu, yani nastarshidu birahbat arwahi, tuongozwa na matamanio ya nafsi tu. Yani waingia msikitini waswali, wainuka, hujui kuswali, hujui kusujudu, hujui udhu wako, tohara hujui, na umeridhika na hilo Muislamu, umeridhika na hali hiyo Muislamu, wala huna wasiwasi. Huu ni ujinga kwa mwanadamu ameubeba katika imani yake, katika nafsi yake, na hii sio sifa nzuri kwa mwanadamu. Kwa hivyo sana tusome, tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, wal muradu bihi aljahlu billah, mradi mkubwa, makusudio makubwa hapa ujinga uliokusudiwa ni kwamba Waislamu wengi tuko wajinga kutokumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumjui Mwenyezi Mungu wala nabii sallallahu alaihi wasallam, wala mtume wake hatumjui, wa bidinihi, wala dini hatujui, wa shar'ihi, na sheria zake hatuzijui, wa hadihi, na mwongozo hatujui, wa adami ma'rifati dhalika ala alhaqiqa, hatujui misingi ya dini kwa uhakika. Twaendaenda tusiye Waislamu kwa matamanio ya nafsi zetu. Kwa kuwa una jina zuri, basi jiona tayari ushafaulu. Wa adami fahmi dinu kama fahamahu salaf salih, na hatujui dini kama ambavyo kwamba wanajua watu wema waliopita kabla yetu. Wenzetu waliopita walikuwa wakijitahidi katika masala mazima ya kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua Mtume, kuijua dini na sheria zake. Lakini sasa hivi sie tuongozwa na matamanio ya nafsi, hatuko tayari kusoma, dunia imetupeleka. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, faljahilu yasiru ala ghairi huda wala minhaj. Mara nyingi mtu mjinga anaenda kufanya masala ya dini min ghairi ala ghairi huda, bila mwongozo wala minhaj, wala njia. Kama tulivyosema, mtu anaingia msikitini amesilimu mathalan, basi kamaliza yeye, na yeye ni shekhe mkubwa, anatoa fatwa na yeye ana habari tena kwamba kwenye kuswali kuna lipi na lipi, wala hana mpango huo. Tunaenda min ala ghairi huda wala minhaj, bila mwongozo wala njia ambayo kwamba Allah ametuletea, bisababi jahl, na sababu kubwa ni ujinga. Wala yuridu an yataallama, wala mtu mjinga hataki ajifundishe, hataki kujifundisha kabisa. Wala an yarifa, wala yuridu an yastamia li ghairi, hataki kujua wala hataki kusikia kwa mtu mwingine jambo lolote lile. Yani hata mfano Ana imani thabiti, wa ghairihi daiman ala batil, na mwingine anaona huyu bwana, wewe nini unajua nini bwana, mimi najua bwana, kumbe hajui lolote. Wala yanfa'u aljahilu nasiha wala irshad, wala mtu mjinga ukimpa nasaha zozote zile hazinufaiki kwako, hazina manufaa, hazimnufaishi. Utamwambia hapo, kama hata kujibu vibaya, kaa kimya. Ukiondoka, ah, una nini bwana, alikuwa ana imani sana yeye. La yasma'u siwa sauta, mtu mjinga mara nyingi hasikii jambo lingine lolote, hasikii sauti ya mtu mwingine yoyote isipokuwa anasikia sauti yake, nafsi yake kumwambia fanya hivi, nafanya. Wala yara siwa nafsa, wala haoni isipokuwa nafsi yake. Hadha aljahlu, hadha mablaghu, hadha aljahlu huwa mablaghu min alilm, huu ndio ukomo wa mtu mjinga. Ndugu zangu Waislamu, ujinga daun la daul umma, ni maradhi katika umati huu wa Kiislamu tuliokuwa nao sasa hivi. Sisi wazazi hatutaki kusoma, tunajua tayari tushakuwa, wala watoto wetu vile vile hatuwahimizi kusoma dini, kumjua Mwenyezi Mungu, wakazania sana masala ya kidunia sana. Wazazi wengi hayakatazwi msomeshe mwanao shule mpaka vyuo huko, lakini je, dini anajua? Mwenyezi Mungu anamjua? Mtume anamjua? Sheria za dini anazijua? Au angalia dunia tu, ipo siku ataondoka huyo mwanao, anaendaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni maradhi ambayo yamezagaa katika umati wetu tuliokuwa nao. Tubadilikeni ndugu zangu Waislamu, tusomeni, tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Undhuru al-yawm kullu nasi tatakallam bidini, hebu angalia leo hii wakati tuliokuwa nao huu, kila mmoja, kila mtu anazungumzia masala ya dini, kila mmoja anajua sheria. Tatakallam bishari yahilu qadaya dini bila ilmu. Kila mmoja anazungumzia sheria ya dini. Ukienda hata kijiweni sehemu fulani hivi kuzungumzia jambo la dini, tayari kuna mashehe pale wanatoa fatwa hiyo, kuna walimu wakubwa pale, kuna maustadhi wanatoa fatwa, wanatoa hukumu bila kujua chochote. Hii ndio hali tuliokuwa nayo Uislamu sasa hivi. Wanzuru ila hali shuyukh leo, angalia hali ya masheikh sasa hivi, zama hizi tuko nazo, intasharat alfitan bainahum waljamii fukhuru bil ilm. Leo hii imeingia fitna kwa masheikh baina yao, kila mmoja anajifaharisha kwa elimu. Ukisikia huko kwenye mitandao, ukisikia wapi, kila mmoja ana elimu kushinda mwenzie na kudharauliana. Hii ndio hali ya kwamba tunao katika ulimwengu wetu huu tuliokuwa nao. Mtume sasa anasema inna min ashrati saa, hakika katika dalili kubwa ya kiyama, ay yurfa alilmu, ni kuondolewa kwa elimu, wa yathbuta aljahlu, na kuthibiti ujinga. Dalili ya kiyama ni kuondolewa kwa elimu alafu na kuthibiti ujinga. Na katika riwaya nyingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ay yaqilla alilmu, ni elimu kuwa chache, wa yadhharu aljahlu, na ujinga umekuwa ukidhihiri sana kwa watu. Riwaya nyingine anasema Mtume, ay yurfa alilmu wa yuktharu aljahlu. Katika dalili za kiyama ambazo kama zimeenea katika ulimwengu wetu huu tuliokuwa nao sasa hivi, ay yurfa alilmu, ni elimu kuondolewa. Allah ashaondoa elimu. Hizi mnazoziona hizi zinabaki tu. Na sasa hivi ukiangalia kwa makini, mashehe wengi wanachuoni wakubwa wanaondoka, wanakufa. Mashehe kubwa kubwa wanakufa, na maana elimu Allah anaiondoa katika namna moja ama nyingine. Kilichobakia nini? Ni ujinga kwa mwezeka katika jamii yetu. Hii ndio dalili ya kiyama. Leo hii shekhe na mashehe tuliobakia, waliobakia mashehe ni kujifaharisha na kudharauliana. Mashehe wa zamani hawakuwa hivyo, walikuwa wakiheshimiana baina yao, wakisikilizana. Lakini leo hii watu wanafanya haya kutafuta maslahi. Mtu anamdharau shekhe mwenzie ili apate kundi la kumsapoti ili apate maisha yaendelee. Ndio hali tuko nayo Islam sasa hivi. Lakini yote haya ni kwa sababu ya ujinga. Ndugu zangu Waislamu, aljahlu wasababu fi intishari takfiri bainana, ujinga ni sababu kubwa iliyoenea inapelekea kuenea kukufurushana baina yetu. Tukufurishana, anayefunga mikono anaonekana.
Angalia hali ya umma sasa hivi, akhir zamani tuliokuwa nayo hii. Mtume sallallahu anasema sayati ala nasi sanawatun khaddaatu, zitakuja zama kwa watu za udanganyifu. Akhir zamani ndiyo hii tulizokuwa nazo, kama mnavyoeleza, kama mnasikiliza, kama ni watu ambao mna ibra vile vile, ndugu zangu Waislamu, tayari tunayo katika jamii zetu. Anasema Mtume, sayati ala nasi sanawatun khaddaatu, zitakuja zama kwa watu, zama za udanganyifu. Kwa nini? Akasema yusdaku fiha alkadhibu, ataswadikishwa mtu muongo. Mtu akaja na uongo wake huko alikotoa huko, atakuja kukwambia bwana fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Wewe baada ya kumkadhibisha, baada ya kumfuatilia kuna ile swala, ukasema ni kweli bwana, yaani kaja na uongo, alafu ule uongo wako usadikisha, ni kweli, unasapoti na wewe. Mtume anasema yusdaku fiha alkadhibu, ataswadikishwa, ataonekana mtu mkweli, ataonekana mtu muongo kuwa mkweli, mtu muongo ataonekana kuwa mkweli. Akasema wayukdhabu fiha sadiqu, na yule mtu mkweli ataonekana muongo. Kaja na ukweli kabisa, huu ni ukweli, ah, wewe nini bwana, unatuambia nini? Akasema Mtume wayu'tamanu fiha alkhain, na mtu mwenye khiana, mtu mwenye fitna ataaminiwa. Wayukhawinu fiha alamin, na mtu mwaminifu, mtu mkweli ataonekana mtu mwenye khiana. Hii ndio hali tunakuwa nayo sana sasa hivi. Wewe ukija na ukweli wako hutaonekana wala hutosikika, lakini aje mtu muongo muongo tu na fitna zake, akileta habari zake, basi kila mmoja atasapoti na ataona haya ni kweli. Hii ni hali tunakuwa nayo sana. Tunaongozwa sana matamanio ya nafsi zetu kuliko imani, ndugu zangu Waislamu. Na haya yote sababu kubwa ni ujinga tuliokuwa nao katika imani zetu. Ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni na nikuombeni, tujitahidini sana tusome, tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue dini, tumjue Mtume, tuepukane na ujinga, kwani Allah ametukataza kuwa watu wajinga. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aqimu salata.
Kutoka hapa katika msikiti wa Custom, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania, Anko G, Simamia TV. Naamini umeenjoy kabisa utamu kutokea hapa Simamia TV, na tunasema Simamia TV 2023.